Nairobi.
Swali zito hilo ni nani ambaye atasalimu amri kwa ajili ya wananchi ambao wanazidi kuhangaika kutokana na hali mbaya ya matibabu kwa sasa hivi ambapo mgomo umeingia siku yake ya 25. Lakini tuyaache hayo. Serikali imewahakikishia Wakenya wanaofanya kazi na wanaishi nje ya nchi kuwa nchi isalama na uchumi umeimarika. Akihutubia zaidi ya wanachama 400 wa jumuiya ya diaspora mjini Kigali nchini Rwanda Jumamosi usiku, Naibu Rais Rigathi Gachagua amewataka Wakenya wanaoishi nje ya nchi kuwekeza nchini Kenya na kununua nyumba za serikali za bei nafuu. Amesema pia serikali imacho kupigana na wahalifu wanaoendesha biashara ghushi nchini.
Kenya's security has never been as good. Not a single act of terrorism that has been committed in Kenya because of prudent intelligence collection, sharing of intelligence, and being proactive in making sure that acts of terror do not take place anywhere in our soil. Everybody now is busy. Politics are down. There is no maandamano. And we are back to the right trajectory in terms of economic development. That is political stability. Condemn it in the strongest terms possible. And we ask traders and business people to be patriotic on matters like fertilizer and no other matters. But it's a matter that we are dealing with, but I want to confirm it cannot interfere with our yield for this year.
Nataka tuangazie taarifa ya kipekee. Sherehe ya harusi kati ya Bi Beatrice na marehemu